Matayarisho kwa ajili ya pambano la kesho baina ya Mandonga na Wanyonyi yanaendelea kufanyika, na nimeweza kuzungumza na Wanyonyi kuhusu pigano hilo la kesho na alikuwa na haya ya kusema.
Mi ndio Daniel Wanyonyi, mpinzani wa Mandonga.
Okay. Na umejitayarishaje kwa ajili ya mapigano ya kesho?
Pigano la kesho nimejiandaa ile ya kawaida. Kama kawaida, mi ni professional boxer, niko fiti na niko tayari tumenyani kesho. Mandonga ameongea yake yote na muda ya kuongea yake sasa ni leo imekuwa mwisho. Kesho tunakutana ulingoni, alafu tutajua baina yake na mimi nani ndio kweli.
Je, matamshi yake yamekuingiza baridi kwa njia yoyote ile?
Mandonga kuongea kwake mimi nimeyazoea. Nimefuatilia maneno yake huko Tanzania yote, si mara ya kwanza mimi kumsikia akiongea. Mandonga huongea, ijanishtua popote na nangoja nione kesho. Labda nifundishe kitu kwa ring ama mimi nimfundishe, hiyo itanisaidia. Na sione kwake ndajifundisha nini. Ana uppercut, ana hook. Nasikia anasema songonyo, songonyo kwa boxing ya iko, kuna uppercut, kuna hook na right. Sasa kesho ndio tutajulia hapo songonyo na hook ama uppercut.
Na wewe huna mbwembwe kama yeye. We mbona umetulia tu wewe?
Kawaida yangu mi nimejaliwa kucheza, sijajaliwa kuongea. Najua huwezi lazimisha, kama kitu haiko ndani yako hata ufanye nini, haiwezi. Mandonga tunataka Mandonga wengi watokee, wapashe moto ngumi na sisi tucheze.
So kuongea kule kwa Mandonga imesaidia katika marketing ama waweza sema nini?
Mandonga kuongea kwake imemarket sana ili pigano, na ndio tunasema Mandonga watokee wengi. Sitapigana, si wapiganaje tuko.
Na pigano lenyewe litaenda mpaka raundi ya mwisho ama utampiga knockout?
Hii raundi ili pigano aliendi, litakuwa fupi, litakuwa fupi. Mmoja lazima aende. Hii pigano si ya kuisha hii.
Nashukuru sana. Nikiripotia Ayo TV kutoka Nairobi, Kenya. Jina langu ni Ronald Sang.